Kama kawa kabisa yani.
Fresh. Mechi ya Simba versus Tabora tulionana, lakini dhidi ya Fountain Gate hatukuonana.
Zidi ya Fountain Gate nilikuwa na uzuru kidogo, na kama unakumbuka maneno yangu nilikwambia mechi dhidi ya Tabora. Hiki unachokiona sasa hivi ni kiwango 15% tu ya kiwango cha Simba. Yaani kuna bado hapo asilimia ngapi? 85 za kiwango chetu tunazoonyesha hapa. Leo tumecheza mechi ya kirafiki, wachezaji wangu wamecheza vizuri na wapongeza wote, tumeona hapo wachezaji, mwalimu kafanya rotation ya kutosha, kaingia, yani kacheza kila mchezaji wa Simba leo ili kuona tu, kacheza Abeli, kacheza Manula ambaye hajacheza hata mechi moja. Wamecheza wachezaji mpaka Omari Omari ndugu yangu kacheza, yule ndugu yangu yule.
Ndugu yako wa damu kabisa.
Kijiji kimoja yani Omari Omari na mimi.
Kijiji gani mnatoka?
Kilwa huko, Kilwa eh.
Kilwa.
Kwa hii ndio Simba bro, na utaiona yani hii ni 15% ya kiwango chetu mwaka huu. Yaani sisi tumeleta wachezaji ambao wana kiu ya maendeleo. Mpira umeisha, wachezaji wanapasha kule. Uliona Simba mwaka jana? Wachezaji wakimaliza mpira wanatoka wazee wamechoka. Angalia vijana wale.
Kina Saidon Ntibazonkiza. Clatous Chota Chama.
Babu, hao usiwazungumzie vibaya kwa sababu wameondoka. Ila mimi nakwambia tu. Unaona hii Simba? Wewe uliangalia mechi ya Fountain Gate? Si watu walisema timu mbovu na Mungu akapasuka ngapi kule?
Hatari.
Tabora kamfunga na Mungu goli ngapi?
2-1.
Sisi unaona kwenye ligi tutamfunga.
Lakini wanasema hivi wachezaji ambao wanacheza na waliocheza mechi yenu nyinyi wengi walikuwa hawajacheza.
Bro,
Kule wanata na Mungu ameenda kucheza.
bro, kwa hii Simba unaiona hii, acheze mchezaji yoyote. Yaani hii Simba unaiona sasa hivi, mchezaji yoyote unamjua wewe mlete. Hata watu ambao ndugu zetu nyuma mwiko wanavaa vijola, maana sisi sio jezi zile vijola. Sio na jezi hizi nabadilisha nazo. Hizi kabatini zimejaa hizi mwaka nabadilisha. Sikio sio na nyekundu leo na nyeupe. Mechi ijayo na blue. Hii Simba bro, hii Simba bro. Mtu yoyote unamjua wewe aje atafungwa.
Wanasema mnashangilia sare.
Sio babu, si atushangilii sana, hii ni mechi ya kirafiki. Wewe ushawahi kumuona Chasambi amecheza hata mechi moja?
Msimu huu hajacheza.
Toka ameanza. Abel ulimuona?
Alicheza tu mechi ya Simba na Simba Day ile.
Abel alicheza mechi ya Simba Day.
Na Chasambi mwenyewe.
Alicheza Chasambi mechi ya Simba Day. Mechi za mashindano zote mbili zile.
Hajacheza.
Kwa sababu gani? Kocha leo amemchezesha kila mchezaji ambaye unajua wewe. Debora Fernandez ile afanywe hesabu. Leo Somalia kipindi cha pili karudi. Ile ni mahakama ya mpira. Sikuna mahakama ya sheria duniani. Yule Debora Fernandez ile ndo mahakama ya mpira. Anaofanya mpira anavyotaka. Afu nilikwambia kingine, Ateba, Ateba.
Kabla huko ndio tunataka tuzungumzie Ateba. Leo ni Ateba mechi yake ya kwanza. Ametupia.
Unakumbuka sikio nilichokwambia? Unanikumbuka? Nilikwambia kwanza hakuna Lionel ambaye hajui mpira.
Ulisemaje kwa nini?
Hakuna Lionel ambaye hajui mpira. Yaani ukiitwa Lionel afu hujui mpira unadhalilisha jina la mbuzi, goti mwenyewe. Maana goti ni mmoja duniani, Lionel Messi. Ukiitwa Lionel afu hujui mpira, one chance one goal. Haijahitaji pass, yani sijui nipige pass tatu, nikose la kwanza, nikose la pili, one chance one goal. Simba hawezi kumwacha mchezaji ambaye amekuja mfungaji bora ligi ya Zambia. Dirisha dogo ndo amekuja amefunga goli 6 kwenye ligi, mashindano yote akafunga goli 10. Hawezi kumwacha tu bila hivi. Ukiona mpaka kaacha mchezaji huyo, basi jua anaokuja anamzidi mara tatu yule aliyotoka.
Ukiweka Ateba na Mukwala wewe unaenda na nani mbele pale?
Mimi kama ningekuwa kocha, sawa, Lionel Ateba anao uwezo wa kucheza winga, sawa. Yule Mukala kwa sababu sitaka force sana, wale wote wanatakiwa wasimame pale, kwa sababu Ateba hata alikotokea Yosemite alikuwa kuna mechi anacheza winga pia. Kocha mwenyewe ataamua. Hii ndo ina maana kikosi kipana. Sio kwamba eti Mukwala akiumia unaanza kuwa na wasiwasi nani atafunga. Sio maana Mukwala leo hayupo, Ateba kaweka safi kabisa. Kwa hiyo bro, nakupa kingine hichi. Mechi ijayo tutakutana hapa tena. Maana tuna mechi nyingine ya kirafiki tarehe 7 tutacheza.
Tarehe 7.
Tutacheza, tutakutana tena uwanjani nitakwambia. Hii Simba bro, 15% kiwango chake. Siku ikifika 30% hata wewe mwenyewe utakuja kuniambia bro, utampiga mtu goli 7-7.
Shukrani sana.
Asante sana bro.